Ouattara himself has been staying since the disputed presidential election.
Siku moja tu baada ya aliyekuwa rais wa Ivory Coast Laurent Gbagbo kukamatwa na wanajeshi wa Ufaransa na kukabidhiwa kwa wanajeshi wanaoegemea upande wa mpinzani wake Alassane Ouattara, milio ya risasi imesikika katika jiji kuu Abidjan.
Gbagbo
Haijabainika iwapo ni risasi zinazofyatuliwa na kikosi cha Gbagbo au waasi, ingawa Alassane Ouattara anatazamiwa kushika rasmi hatamu za uongozi wakati wowote. Amewataka kudumishwa kwa amani, akiahidi kuwa Gbagbo atashtakiwa kwa kusababisha mauaji na tume ya haki na maridhiano kubuniwa nchini humo. Umoja wa Mataifa na vikosi vya Ufaransa vilimshutumu Gbagbo kwa kutumia nguvu zaidi kwa raia. Kufikia sasa zaidi ya watu 1500 wamefariki huku mamilioni wakihama makazi yao tangu vita kuzuka katika taifa hilo miezi 4 iliyopita. Huku Rais Alassane Ouattara akitarajiwa kubuni rasmi serikali yake, Ufaransa imeahidi kufadhili taifa hilo ili kujikwamua kutoka athari za machafuko ya baada ya uchaguzi. Hivi leo shughuli zilisitishwa kwa muda jijini Abidjan baada ya wananchi na wanajeshi kujitokeza kusherekea kukamatwa kwa Gbagbo hapo jana. Mkuu wa majeshi wa Umoja wa Mataifa Alain Leroy amethibitisha kuwa majeshi hayo yanawapa ulinzi Gbagbo na familia yake. Aidha, Leroy alikuwa mwepesi wa kuonya kuwa kukamatwa kwa Gbagbo sio mwisho, kwani kuna uwezekano vita nchini humo vitaendelea. Johana Chacha, KTN Leo.